Mambo vipi? Tumeweza kuona mambo mengi yameweza kutokea katika maisha ya bibie Zuchu, na leo hii Mama Dangote ameweza kumkingia kifua katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapita, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi na kusema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha kila linalotokea katika maisha liwe katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anaamini vingi vinavyoendelea sasa hivi ni mipango ya Mungu, ila kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwa upande wa Zuchu, kiukweli yanahuzunisha na kusikitisha pia, ila tunaamini katika kila jambo linalotokea huwa lina sababu yake, na wengi wao waliweza kuzungumza haya yote kutokana tu na yale ambayo Mama Dangote amekuwa akimfanyia bibie Zuchu. Lakini leo hii mama huyo ameweza kukiri na kusema kwamba katika kila hatua ya maisha ambayo ninayopiga, ninaona kabisa Zuchu ndio mwanamke sahihi kwa mtoto wangu Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akimshika mkono mara zote pale ambapo tu anapoanguka, na naamini yeye ndiyo mtu bora sana katika maisha ya mtoto wangu, kwa sababu najua kuna namna ambavyo amekuwa akifanya, na mimi naelewa kuna namna ambavyo na yeye amekuwa akitamani kuweza kuhakikisha bwana mkubwa Diamond Platnumz ana amani katika nafsi yake. Na tumeweza kuona wengi wao waliweza kuzungumza na kusema kwamba Mama Dangote kwa sasa anatakiwa kuweza kubadilika, kwa sababu Zuchu amekuwa akimjali na kumfanya ajisikie wa thamani katika maisha yake, hivyo anatakiwa kuweza kuchukua nafasi hiyo ya kuweza kumfanya binti wa watu aendelee kuenjoy na kufurahi katika maisha yake, kwani hiki ambacho kinachoendelea sasa ni zaidi ya upendo. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kupamba moto, na wengi wao wameweza kumwataka sana Mama Dangote aendelee kuzidisha upendo kwa upande wa bibie Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye mwanamke bora sana katika maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na tumeweza kuona ni namna gani ambavyo alivyoweza kupambana na kuhakikisha Diamond Platnumz anafikia malengo ambayo aliyoweza kujiwekea katika maisha yake yote kiujumla.